Unaingia kwenye gari unaweza kulala. Dar es Salaam unashuka, biashara imeisha. Au kwenye ndege, chum, Dar es Salaam tayari. Mambo mazuri. Ndio maana mimi nawashangaa watu wanaotaka sisi tuishi maisha ya wakati wa Mtume. Haiwezekani. Tutaishije maisha yale? Hatuwezi. Yale ni maisha yao wakati wao, sisi tuna maisha yetu. Sisi tunachotakiwa ni kuishi mafundisho ya Mtume. Kuna tofauti kati ya kuishi maisha ya Mtume na kuishi mafundisho ya Mtume. Sisi kazi yetu ni kuishi mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kafundisha hiki, kafundisha hiki. Tunakuja kuviendeleza. Ndio kuna mambo ya tahsiniyati, umefahamu, masalih mursala. Tunajenga hapa nyumba hii, tunatia mavigae hapa, marumaru. Kulikuwa hamna msikiti wa Mtume, marumaru utatoa wapi? Miswala kapi tunaweka hapa, tutatoa wapi? Hapa kusema wao walikuwa Mtume alikuwa akitaka kusema ansitili nnas, anawaambia ninyamazishie watu. Kule Arab sasa hivyo, ansitu li nnas, ninyamazishie watu. Siku hizi kikatwa hapo, halo Shafi. Hapa leo tunazungumza hapa, dunia nzima wanatusikiliza, wanatuona kwa sababu ya teknolojia. Maisha mengine kabisa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Mwenyezi Mungu anapotufanyia jambo anatufanyia kwa maana maalum. Kwa hiyo akikupa mali, amekupa mali kwa maana maalum. Na akipunguza kidogo ni kwa maana hiyo hiyo bwana, usilalamike. Ukipewa hela nyingi ni hatari bwana. Inaweza kukutoa kwenye dini. Iko hadithi ya Bwana Mtume anasema, inna Allaha la yara li'abdihi annahu la yasluhu dinuhu illa faqruhu. Mungu huwa anaona huyu mja wangu huyu dini yake haiwezi kukaa sawa ila awe lofa tu. Basi anakuacha hivyo hivyo. Unajitahidi, unakwenda Tom, unaleta misanta wapi? Unajitahidi, unakwenda huku huku wapi? Unakwenda na mwenzako unapata faida, unapata hasara. Bwana, nimeomba. Umeomba aje? Wallahi sijui kama. Ukizipata wewe msikitini hauonekani. Mtu akishakuwa na mzigo umejaa vizuri nyumbani, au msikiti, alhamdulillah bwana. Mungu anasikia bwana. Njoo mshukuru hapo. Ushapata mzigo. Mpaka ziishe ndio unamsikia huyo. Salamu alaykum. Mikono nyuma unajua mama tabani. Kwa hiyo Mungu anaweza akakufanyia mambo haya kwa maana nyingine vile vile. Kwa hiyo usifikiri kwamba ni kheri. Bal la yashuruna, bali watu wengine huwa hawajui. Na hadhihi qadhiya, jambo hili yasema, shaghalat kathira min almu'minina, ili malamani limashughulisha Waislamu wengi sana. Hina yarawna alkafirina billahi murafahina munaamina, pale wanapoona makafiri wanampinga Mungu, watu wasiosali, madhalimu, murafahina, wanaishi maisha ya kifahari, munaamina, wanaishi kwenye neema kubwa, fi yadi almali, fi aidihim, katika mikono yao, almali, kuna mali, wanufudh, na wanaamri maelekezo, wakiamua kufanya jambo lao linakuwa. Wewe unaswali hamna, wewe unafunga hata daku huna. Kuna mtu tunaye hapa darasani pengine hana daku leo usiku mpaka leo, mpaka sasa hajapata daku, hana futari. Lakini kuna mtu si Muislamu, hafungi, kafiri, mushriki, safah, hajui hata kama Ramadhani, anachezea hela, chezea, anywa pombe, anahonga, anampa mwanamke gari kabisa, mpaka unashangaa Mungu kwa nini anampa huyu? Ndio uamuzi wake. Sasa Waislamu wengi huwa wanapata shida sana, kwa nini hivi? Fi hini anna almu'minina, wakati Waislamu fuqara, machopi, wanapata umaskini. Warubama, wakati mwingine huenda tashakkaka alba'd, kupata mashaka na wasiwasi baadhi yao, wahtaza imani, Na imani yake inatikisika. Ya Rab, ni mimi tu. Ndio, wewe subiri tu. Mungu atakutazama na wewe kwa wakati wako. Angalia wapi umekosea. Mungu akikunyima hela, wewe angalia umekosea wapi. Papo tu. Hawezi kukunyima riziki Mwenyezi Mungu kama uko hai wakati yeye amedhamini maisha yako. Itakuwa umemkera tu mahala. Na kuna makosa ukiyafanya Mungu asamehe. Hapa hapa anakutia adabu. Au sio? Hadithi inasema khamsu bi khamsi, mambo matano mkiyafanya mnapata matano hapa hapa. Ma naqadha alqawmu al'ahda illa sullita alayhim al'adu, watu wakivunja ahadi wanasalitishiwa na uadui, na kwa maadui nyie kwa nyie. Ikiwa mnachukiana, watu wa mji mmoja, nchi moja, hamuelewani, bakora hiyo tayari shashuka, amsubiriwi yaumul kiyama hapa hapa, mtandiko madha limevunja sheria. Wama hakamu bighairi ma anzala Allah illa fasha fihim alfaqr, mkihukumiana bila kufuata sheria alizoshusha Mwenyezi Mungu, Mtume anasema fasha fihim alfaqr, ulofa utawaandama. Kila kufanya biashara hasara, ukienda kukopa huwezi kulipa, unahama mtaa kupita, maana anayekudai yuko huko. Kama unasali msikiti baraza hapo, unahama na msikiti, unakimbia huyo Katonyanga au Wagoma, ndio unaingia kule, ndio unaenda kusali. Unahama siku ya kwanza unaswali, siku ya pili unaingia dhuhuri, huko rakaa ya pili hivi, anayekudai naye huyo. Unasema ya Allah, nimekamatwa. Unahama hivyo. Ukiwa mtu unamkopa mtu anakupa maisha. Ah, bwana mzee, bwana vipi zangu, bwana bado. Bado inshallah Mungu mwepesi atakulipia inshallah. Kuna wengine muungwana, basi nakupa muda. Bwana vipi bado. Basi bwana inshallah mimi nikuswali. Alhamdulillah. Wako watu hivyo. Kuna mwingine mzee ni kigari. Kuna mtu akikudai anaweza kuja na mtu mpaka nyumbani. Bwana mimi siondoke hapa mpaka ulipe mzigo. Muda umekuwa mrefu. Ufukara. Kosa lako nini wewe? Tangalia lipo. Miamala yako na Mungu sio mizuri. Hufuati sheria zake. Ndio anasema hata ikiwa ni nchi ndivyo hivyo. Itakuwa ni nchi kila siku inakopwa inasamehewa, inakopwa inasamehewa, inakopwa inasamehewa. Ndio namna hiyo. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu. Lakini wewe Muislamu, mambo yatakuwa mazuri tu. Utakosa nyingi lakini ya kula utapata. Au si? Utapata ile yako ya kula, utakuwa unaweza kununua chakula, unaweza ukatibiwa ukiumwa, unaweza watoto wakiwa na shida ya shule inalipwa kule karo na kadhalika. Haya ni mambo yanawezekana. Lakini kama umekosea utamlaumu Mungu vizuri tu. Alafu hapa duniani si unajua Mungu anatupa sisi bila kubagua. Si ndio Rahman? Rahman maana yake nini? Ni kwamba anatoa neema zake bila kubagua. Anawapa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wote mnapata. Ukiwa Muislamu unapewa, ukiwa kafiri unapewa, ukiwa nani unapewa. Muislamu akisoma anajua, sio Muislamu akisoma anajua. Muislamu akisomea udaktari anajua, na kafiri akisomea udaktari anajua. Wote mnapata. Sasa mtautumiaje huu uwezo aliowapeni Mungu? Ndio jambo gumu. Ukitumia vibaya unaanguka. Hao wenzako wanaishia hapa duniani kwa sababu wanapewa hapa hapa duniani, malizeni hiyo yote hapa. Kule akhera hamna kitu. Kwa sababu kule ni rahimi. Kule wanapewa watu maalum ambao walimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawezi kuwa Mungu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo kupewa neema si jambo kwamba leo kadhani kwamba ni jambo la kheri sana. Kwa hiyo asema nusari'u lahum fil khairati, kwamba sisi tuwafanyie haraka ya kuwasogeza kwenye mafanikio na kheri nyingi. Hapana, bali la yash'urun, bali watakuwa tu hawajui. Haya maneno sio kweli. Watu wamewafanyia mambo ya kheri ni wengine. Kwenye aya nyingine anasema ayahsabuna annama numidduhum bihi min mali wa banin, hivi hao wanadhani kwamba sisi tunapowaongezea mali na watoto, nusari'u lahum fil khairati, kwamba tunawasaidia, tunaongezea, tunaharakisha kwenda kwenye mafanikio. La, ayadhununa anna hadha khairun lahum, sio kheri kwao, bal huwa imhalu wa istidraji liyazdadu tughyana, tunawapa muda Lakini kuwaongezea nafasi waendelee kufanya ufidhuli wao tu, wakomeshe baadaye. Kwenye aya nyingine nasema wala tujibuka amwaluhum, wala usishangazwi na kufurahishwa na mali zao, wa auladuhum, wala watoto wao. Innama yuridu Allahu, bila shaka anachokitaka Mwenyezi Mungu, ayuadhibahum biha fi dunya, awadhibu kupitia hizo hizo mali zao hapa duniani. Kuna watu wanaadhibiwa na mali zao hapa duniani. Mali ni kwa sababu ya janga lake. Niwatolee mfano juzi, si nilikuwa nikwambia kuna mtu anataka kununua gari na mnyonga. Pia ajali kweli. Au mtoto anakushikia kisu, baba nipe mirathi yangu kabisa, ile nyumba na ile na ile ni ya kwangu. Waliyadhu billah, wengine wanaweza watoto wakaweka sindeksi ya kukuua wachukua mzigo. Huyu baba anachelewa sana kufa, ndio maana sisi tunachelewa kutanua bwana. Kwanza bakhili sana yeye, tumdedishe baba huyo. Wana lugha zao wenyewe wanasema, wala huwezi kujua dingi sijui nini nini, inapigwa beba, unasikia umepigwa sutu au umetegewa kile, umekwenda zako akhera. Watu wanagawa mali, wanafanya biashara zao, sina kutesa wewe mwenyewe. Tumefahamiana vizuri. Innal ladhina, tena nasema innal ladhina, hakika wale watu ambao hum min khashyati rabbihim, wao wapo katika hali ya kumhofu Mola wao. Alkhawf ni mtu anakuwa na woga, lakini ule woga unakuwa unayo matumaini ya kupata nusra mbele, ndio hofu. Yani hofu ile unakuwa na hofu na unyenyekevu. Kuna ile hofu ya woga wa hovyo hovyo, huo ni mwingine, lakini hofu ni ile hofu ambayo unakuwa nayo lakini una matumaini. Kwa mfano, unaweza kuwa unasali, unafunga, lakini una madhambi unayofanya, unafanya hivyo lakini unasali, unaiba, sio, unazini, unafanya mambo mabaya mabaya. Wakati ukiyafanya yale unamuogopa Mungu kwamba mimi nafanya hili jambo, lakini hili jambo limekatazwa hili, nina Mungu ya Rabbi, si itakuwaje ya mambo? Mungu wangu nisamehe Bwana, mimi nakuja kunywa pombe hapa jamani, na wewe hapana. Unafanya kosa lakini unamuogopa Mwenyezi Mungu na unakuwa na matumaini kwamba Mungu atanisamehe ikiwa nitatubia. Kwa hiyo ndio hofu ya namna hiyo. Tena wahum rabbihim mushfiquna, yani ishfaq ni uoga vile vile, unakaa hali unamhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ishfaqu aidan al-khawf, ishfaq ni uoga vile vile, wa huwa khawfu yumdahu wala yudham, ni hofu nzuri wala haikashifiki. Li'annahu, kwa sababu ya hofu,
Kuweza kumpa.
asema yahmilu sahibuhu wa yahuthuhu ala tajannubi al-asbab al-khashya ila amali salih, inafanya mtu afanye amali njema ambazo zitakuja kumzuia zile amali njema akizifanya zitamsaidia kuzuia amali zilizo mbaya. Kwa hiyo ishfaqu min adhambi ni kuwa na uoga wa madhambi, alladhi yastawjibu al-uquba, yanalazimisha mtu kupata adhabu. Famathalu, mfano wake katilmidhu alladhi yudhakiru wa yajtahidu khawfan min ar-rusubi, ni kama mwanafunzi ambaye anakuwa na uoga, analazimika ajitahidi kudurusi, ajisomee kwa sababu ya kuogopa kufeli. Ndio mfano wake rahisi zaidi, ndio ishfaq. Kwa hiyo unamuogopa Mwenyezi Mungu, lakini unajitahidi ufanye mambo ambayo yatakufanya wewe Mwenyezi Mungu akusaidie kukupa radhi zake na upate pepo.